Mtume alimuona mtu akichezea ndevu zake katika swala. Wakati mwingine inakuja hiyo, mtu anaswali huko unachezea ndevu kidogo au kucha unaangalia hivi au kuna kitu fulani kinakushughulisha. Mtume akasema lau khasha qalbu hadha, huyu mtu lau moyo wake ungekuwa na khushu'i na unyenyekevu, basi la khashat jawarihuhu, mpaka viungo vyake vingekuwa na unyenyekevu. Lau angeshughulishwa na ile swala. Na Sheikh Abdurrazzaq al-Badri anasema ili uwe na khushu'i katika swala, Allah, ili upate unyenyekevu katika swala, tafsiri kile ambacho kinasoma. Basi akiwa anasoma pale, wewe afanyie tarjama yale maneno kwamba hapa anazungumza hivi, hapo wewe shughulisha na kutafsiri. Sasa shughuli inapatikana, je, unaweza tarjama au huwezi? Visa vya sahaba ni vingi sana tukizungumzia upande wa jambo la khushu'i. Yawezekana watu wakaingia msikitini, mti mkubwa, kuna mti nje, msikiti mkubwa kabisa, tukaingia msikitini wakaswali, baada ya kutoka wakakuta mti umeanguka, kaulizana umeanguka mti gani, muda gani? Na ni mti mkubwa ambao ukianguka kishindo lazima kisikike, lakini wakawa wanaulizana wao, huu umeanguka muda gani? Sema itakuwa muda ambao tulikuwa na swali, itakuwa muda ambao tulikuwa na swali ndio umeanguka huo, lakini hakuna.